Yes, ebana, baada ya kipigo cha mabao 4-0 mbele ya Kaizer Chiefs, kocha wa Simba Didier Gomes Da Rosa amekuja na kauli ya matumaini kwa wanasimba pamoja na timu yake, akidai kwamba lolote linaweza kutokea katika mpira wa miguu na uwezekano wa Simba kupata ushindi mnono na kutinga katika hatua ya nusu fainali upo katika mchezo wa marudiano ambao utachezwa Mei ya 22 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Akizungumza kupitia mtandao wa Simba, ameweza kueleza kwamba matokeo waliyopata sio mazuri, yanasikitisha sana, lakini ameweka wazi kwamba lolote linaweza kutokea kwenye mpira, lakini akasema ili waweze kupata matokeo mazuri mbele ya Kaizer Chiefs tena katika uwanja wa nyumbani, basi inabidi wawe bora zaidi kuliko ambavyo walicheza katika mchezo huo wa raundi ya awali ya hatua hii ya robo finali. Lakini ukiangalia pia alichokizungumza Didier Gomes Da Rosa kinapata backup kutokana na aina ya matokeo ambayo Simba walishawahi kuyapata, na kuna rekodi ambayo inashikiliwa na Simba katika timu ambayo iliwahi kufanya comeback kubwa zaidi katika historia ya michuano hii ya Africa Champions League, ikiwa ni Simba Sports Club mnamo mwaka 1979, ambapo katika mchezo wa kwanza Simba aliweza kuruhusu idadi ya mabao 4-0 akiwa katika uwanja wake ya nyumbani mbele ya Mufulira Wanderers, na katika mchezo wa marejeano Simba wakiwa ugenini waliweza kufanya comeback hiyo ya kupata ushindi wa mabao 5-0 na kuweza kusonga mbele katika michuano hiyo. Ilikuwa ni mwaka 1979 na ndo record ambayo mpaka hivi leo tunapozungumza 2021 bado haijavunjwa na timu yoyote kufanya comeback kutoka kwenye kufungwa mabao 4-0 kwenye mchezo wa kwanza na kuja kufanya comeback ya mabao 5-0. Kwa hivyo basi Simba wanayo record hiyo, lakini watu wengi licha ya kuwa na record hiyo ndani ya Simba wanajiuliza unapataje mabao 5 katika uwanja wa Benjamin Mkapa mbele ya Kaizer Chiefs ambao walionekana kuwa bora, lakini pia walionekana kuwa na strength sana, na Simba ilionekana kuzidiwa kutokana na aina ya mchezo ambao walikuwa wamecheza katika siku hiyo ya jana. Lakini unaangalia pia katika kampeni hii ya mwaka 2021 Simba hajapata ushindi wa mabao hayo 5 katika michuano ya Champions League. Ukiangalia kuanzia raundi ya preliminary waliocheza na Plateau mpaka wamefika hatua ya makundi, wamemaliza mechi zote. Ushindi mkubwa waliopata ni wa mabao 4-1 mbele ya AS Vita Club. Kwa hivyo kuna matumaini kwamba ni kweli Simba wanaweza wakafunga mabao 4 ama zaidi ya mabao 4, lakini issue pia ni kuwazuia Kaizer na wao wasiweze kufunga bao hata moja katika mchezo huu ambao utapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Mei 22. Kwa hiyo hapo ndipo changamoto jinsi ambavyo ilivyo, lakini ukienda mbali zaidi katika kuangalia kitu gani ambacho kinaonekana kuiangusha Simba kwa namna moja ama nyingine, ama timu nyingi ambazo zimeongoza zile hatua ya makundi, ni kwenda na approach ile ile ya hatua ya makundi katika raundi hii ya robo finali. Ukiangalia kwenye matokeo ya jumla, timu zote ambazo zimeongoza makundi hazijaweza kupata matokeo ya ushindi. Ukianzia Wydad Casablanca kina Simon Msuva, wao walitoka sare ya bao 1-1 na klabu nyingine kutokea nchini Algeria. Lakini timu nyingine ambayo imeongoza kundi ni Mamelodi Sundowns ambao wao wamekufa mabao 2-0 mbele ya Al Ahly kule nchini Misri. Lakini mwingine ambaye ameongoza kundi ni Esperance Sports de Tunis ambaye naye alikufa mabao 2 mbele ya CR Belouizdad. Lakini pia Simba naye akiwa ameongoza kundi amekufa mabao 4-0 mbele ya Kaizer Chiefs. Unaweza kuona ambao waliongoza makundi hali yao imekuwa sio nzuri. Angalau Wydad Athletic Club Casablanca ndiye ambaye ameweza kupata angalau sare, lakini wote watatu waliosalia wameweza kupoteza michezo yao. Hii inakupa picha gani? Kwamba wameenda pengine na approach za hatua ile ya makundi. Kuna approach ambazo unaweza kucheza nazo hatua ya makundi kwa sababu unasaka alama na hausaki kufanya kusonga mbele, I mean. Kwa hivyo unaweza ukaenda kupaki basi sehemu ukapata alama, unaweza usizuie ukazuia tu kutofungwa ukapata alama ambazo zinaweza zikakusogeza mbele. Lakini hatua hii hakuna kupaki basi, na hatua hii inabidi ufanye kila kinalowezekana ili uweze kushinda, ili uweze Tengenezea mazingira mazuri ya kusonga mbele. Hii hatua ingekuwa ni ile ya makundi kama msimu ule uliopita, Simba basi pengine tungesema hawa wakija kwa Mkapa na wao wanaweza wakafungwa hata bao moja au mbili na wao wakaacha alama tatu katika uwanja wa Benjamin Mkapa na Simba angeweza kusonga mbele, lakini hatua hii ni tofauti, sio hatua ya makundi, sio hatua ya kuchukua alama tena, na hivyo basi unaweza kuona ugumu wa mechi hiyo ambayo unaweza kuja wakati ambapo Simba watamenyana na Kaizer Chiefs katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hivyo changamoto ni kubwa sana kwa upande wa mwalimu Didier Gomes Da Rosa, jinsi gani ambavyo watapanga kikosi chake kuelekea katika mchezo huo. Kwanza defensively kuboresha kile ambacho kimeweza kutokea, kwa sababu mapungufu makubwa yalionekana jana ni kucheza aerial balls, mipira ya juu ndio changamoto ambayo iliwakuta Simba hivyo jana, na ndio maana unaweza kuona mabao yote manne ambayo yamefungwa yalifungwa kwa kichwa. Yani nafikiri ni record ambayo Kaizer Chiefs wanaweza wakawa wameiandika kwenye michuano hii, kufunga mabao manne yote kwa kichwa katika mchezo huo. Kwa hiyo Simba wanatakiwa kufanyia kazi sana eneo hilo la aerial balls na kuhakikisha linakuwa sawa bin sawia kuelekea katika mchezo wa marudiano. Wakishawakamata hapo Kaizer Chiefs wakawa hawawezi kucheza mipira ya juu sana sana, basi Simba wanaweza wakawafanya Kaizer wao wanavyotaka na kucheza jinsi ambavyo wanaweza kutaka, kwa sababu ukiangalia kwenye possession Kaizer Chiefs hao wamepossess asilimia 30 tu ya mchezo mzima, na Simba walikuwa na zaidi ya asilimia 70 ambazo wamepossess katika mchezo wa jana. Changamoto ni kwamba Simba nafasi walizozitengeneza kipindi cha kwanza takriban nafasi mbili hawaweza kuzitumia vizuri, wakati Kaizer Chiefs wao nafasi ambazo zilikuwa zinatengenezwa saa nyingine zilikuwa zinaonekana kama sio nafasi, kama goli la pili ambalo walifunga ilionekana kama ni mpira wa kawaida sana, lakini hatimaye ikaweza kuwa goli. Lakini magoli mengine pia inapigwa cross, watu wanaona kama ni sio hatari, lakini unaweza kushangaa anacheza mchezaji wa Kaizer Chiefs na pengine inakuwa goli. Kwa hiyo ndio changamoto hiyo, wakishawazuia kwenye kucheza aerial balls, na nafikiri wanaweza wakatengeneza nafasi na kubadilisha game plan ambayo waliweza kucheza. AS Vita wakati anakuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba ilikuja na approach ya tofauti na ni moja kati ya mechi ambazo walicheza tofauti na wakaweza kupata ushindi wa mabao 4-1. Kwa hivyo kuna uwezekano pengine wa kufunga mabao 4 katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa approach ambazo mwalimu Didier Gomes Da Rosa amewahi kuzitumia na uwezo ambao amewahi kuuonesha, lakini anatakiwa aongeze skills za wachezaji wake hasa katika eneo la ulinzi, kuanzia kiungo cha ukabaji mpaka mabeki wote waweze kuwa katika shape nzuri kuelekea katika mchezo huu wa marudiano. Otherwise tuendelee kusubiria ni kitu gani ambacho kitatokea, lakini maandalizi pengine anaweza ikawa favor Simba au Kaizer Chiefs, mimi sijui. Nafikiri wewe pia ulitizama mchezo ama umekuja kupata matokeo kupitia mitandao, unahisi Simba alikwama wapi? Lakini pia usisite kunieleza kama unahisi Simba ana uwezekano wa kushinda mabao 5 na kusonga mbele hatua ya nusu finali.
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.